Mtoto wa mjini kujiamini, msichana unadhalilika. Hata kwambia hata tutoka, kwambia mimi leo hapa nimechoka, nataka nijitoe mwenyewe. Siku moja moja unaweza kujitoa wewe mwenyewe. Tutadhalilika vibaya kutolewa tolewa out na watu, tunanyanyasika. Mhudumu atakiwa aje kufuta meza, utaambiwa chukua tishu, futa hapo. Kwa njia zetu, tusemage na njia zetu. Sasa jikubali. Mbona mambo yenyewe madogo tu haya, wala hahitaji hasira, wala hayanipi joto, wala hanipi vyomaoma vya hapa na pale, sio shida zangu. Mwenye kupenda mwili wake na mwenye kujali afya yake anakuja mwenyewe, wala hana chengesha. Mimi hata siogopi mpaka dakika yangu kwa afya yangu. Jamani, narudia tena, 10,000 hapa haijaisha mpaka dakika hii hapa.
Chukua juisi.
Nakunywa juisi jamani, naangalia testa, je, maji mengi au? Juisi yake nzito hata kwenye mrija haipiti. Haki ya Mungu. Mambo mazuri. Mambo yako hot hot. Jamani, mzigo kaa uji mzito, yani lishe tu kuliko uji. Haya, utaacha kunenepa, lazima unenepe, mwili utarada, yani lazima utapendeza tu. Sasa subiria au tutolewe, utajikuta mko kwenye viroba. Mko mafia mshauzwa. Sasa kwa kesho utampa nani na mawasiliano ya wazazi wako? Kujitoa wajibu jamani. Usikele nafsi yako. Hebu kubali kwanza uwepo wako. Hebu jiamini, sema mimi mwanamke. Sometimes najitoa mimi mwenyewe out. Sometimes mtu anaweza kukutoa out, anakupeleka anakununulia chips za bukujelo, mshikaki wa 500. Mwenyewe tena hapo ndo kaona mwenyewe hapo amekupatia mwenyewe. Muulize jana tulienda wapi shoga yangu jana, sijakununulia chips. Kumbe chips zenyewe za bukujelo mshikaki wa 500. Kwa yeye mwenyewe anasema out kakutoa. Na kwa mimi Suzi Bale nasema kanizururisha. Kuna kutolewa out, alafu kuna mtu anakuzururisha na out. Yaani anakudhalilisha na out yake. Tena utaji wewe ile kuambiwa agiza, utamsikia yeye kaagiza chips kuku. Mletee chips kavu na mshikaki mmoja. Sasa upande wa juisi utamsikia mletee Pepsi. Mimi niletee ile juisi nzito ile kaa uji. Na maana yeye apate lishe nzuri, wewe akukaushe. Wewe mimi kwangu stop. Kadi mbili. Najichanga langu mwenyewe nikasema leo haka ngoja tu nije kutembea. Jamani pia kisinia kipo. Kisinia nitakuja kupiga na ndugu zangu na familia yangu. Lakini tutakuja kwa mchango. Tutakuja kwa donation. Ndio maana nyinyi wanawake wengine mnadhalilika. Hamli biriani mpaka mwende kwenye mashughuli ya watu. Hamli pilau mpaka kwenye misiba. Ndio maana mnaulia sahani mbili mbili kwa aibu. Mama nani niletee tena nini? Ujitoi out. Sasa kama mimi nitaulia tena kwenye shughuli ya watu, siwezi kurudia kwa sababu nakuwa sina ushamba wa biriani.